Kabla sijawa mbunge mie, miaka ile nilikuwa najishughulisha sana kupigania haki za jamii za wananchi wa nchi hii wanaoishi katika maeneo yenye utajiri mkubwa wa madini. Wakati ule nilikuwa najishughulisha zaidi kwenye maeneo yenye dhahabu. Nilifanya kazi kubwa sana. Niliona mambo ya ajabu kabisa ambayo yamewahi kutokea katika nchi yetu. Niliona jinsi ambavyo wananchi wa maeneo yale yenye utajiri wa dhahabu, yenye utajiri wa madini, jinsi ambavyo sio tu kwamba wametendewa matendo ya kinyama ya kuteswa, kuuawa, kunyang'anywa mashamba yao, nyumba zao kubomolewa, lakini vile vile niliona jinsi ambavyo wananchi wa maeneo yale wamefukarishwa. Ukienda Bulyanhulu leo au Geita, Geita ndiyo sehemu yenye mgodi mkubwa wa dhahabu Afrika nzima, ukiondoa iliyopo Afrika ya Kusini. Wilaya ya Geita ni mojawapo ya wilaya maskini kabisa katika nchi yetu. Ukienda wilaya ya Msalala, jimbo la Msalala, uliko mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu, ni mgodi tajiri wa dhahabu kuliko mingine yoyote nje ya Afrika ya Kusini. Na wale wanaoishi kuzunguka mgodi ule ni baadhi ya wananchi maskini kuliko wengine wote katika nchi hii, licha ya kwamba migodi ile ina utajiri mkubwa, inatajirisha watu wengine. Sasa wasomi wanaita jambo hili, penye utajiri unakuta kuna umaskini, wanaliita laana, laana ya rasilimali za asili, natural resource curse. Utaratibu ambao umetumika katika nchi nyingi ndio ambao umezaa hilo neno laana ya utajiri wa rasilimali. Ukienda nchi nyingi za Afrika, Angola imezalisha mafuta miaka mingi, yanatoka sehemu inaitwa Kabinda. Kabinda ni sehemu maskini, haifai, lakini ndio ambayo imetoa utajiri wote wa mafuta wa Angola. Ukienda Nigeria, Niger Delta, kwenye delta ya mto Niger, Niger Delta imetoa mafuta kwa Nigeria kwa zaidi ya miaka 60, tangu mwaka 57. Niger Delta ni mojawapo ya maeneo maskini na yaliyoharibiwa kuliko maeneo mengine yoyote ya Nigeria. Na mifano ni mingi ndugu zangu ya hii inayoitwa laana ya rasilimali asili. Sasa utaratibu ambao unatumiwa kupata gesi iliyopo kusini, hii gesi ya kwenu, utakuwa laana ya rasilimali asili kwa wananchi wa kusini, kama tukiendelea kuwapa madaraka wale ambao wamewasababishieni nyie matatizo makubwa. Mikoa ya kusini, Lindi na Mtwara na eneo lake la bahari, kuna utajiri wa gesi wa cubic za mraba, futi za mraba trilioni 57. Hiyo gesi ni ya tatu kwa wingi katika Afrika nzima. Katika Afrika nzima hiyo gesi inatosha kuzalisha umeme na kutuletea gesi ya kupikia katika kila nyumba ya nchi hii kwa miaka mingi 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 ijayo.